Mwaka 2018, moja kati ya malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea katika usomaji wangu wa vitabu ni malengo ya kusoma vitabu vya Kiswahili vilivyoandikwa na waandishi wenzangu kutoka Tanzania. Na moja kati ya kitabu ambacho nilizopata nafasi ya kuweza kusoma toka mwaka 2018 ulivyoweza kuanza ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mr. Jacob Mushi kinachotambulika kwa jina la Siri Saba za Kuwa Hai Leo. Na kitabu hichi ni kitabu ambacho ameweza kuelezea mambo mengi sana juu ya maisha yetu katika jamii yetu tunayoishi. Ni mambo ambayo ameweza kuelezea mtu kuweza kutambua kusudi ambalo Mungu ameweza kukumbia katika dunia hii. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimeweza kunigusa na kuweza kuwa katika kipindi changu cha kurasa moja ya dhahabu katika siku ya leo ni sehemu ambayo ameweza kuelezea faida za kujua kusudi lako hapa duniani. Na ikumbuke kwamba watu wengi sana wanaishi katika dunia hii lakini hawajui kusudi walilo nalo katika maisha yao. Ni watu wengi unakuta kwamba wanafanya kazi ambazo mwisho wa siku zinawafanya wanakuwa ni watumwa, lakini hawatumikii maisha yao na kuweza kuyafurahia. Na ndio maana mwandishi katika kitabu cha Siri Saba za Kuwa Hai Leo ikabidi aweze kushirikisha watu kwamba kuna faida gani ambayo mtu unaweza kuipata pindi unapotambua kusudi lako. Na nigusie niseme kwamba sio tu kwamba utazipata hizi faida, kwamba unaweza ukazipata, ni faida ambazo utazipata pindi unapotambua kusudi lako hapa duniani. Na kumbuka kitu kimoja kwamba pindi mtu unapotambua kusudi lako ndipo unapoanza kuweza kuyafurahia maisha yako. Na swali kubwa ambalo kila mmoja anaweza kabaki nalo katika siku leo ni kwamba je, hivi wewe katika maisha yako umetambua kusudi lako au ni bado unaishi kwa kusukuma siku za maisha yako? Basi bila kupoteza muda, siku ya leo nataka niushirikishe faida tatu ambazo utazipata kwa kuweza kutambua kusudi lako katika dunia hii. Na faida hizi ambazo tunazoshirikisha inabidi uweze kujitafakari. Na sio tu kwamba hizi faida ni tatu, zipo faida tatu tu, lakini kuna faida nyingi sana ambazo mtu unaweza ukazipata pindi unapotambua kusudi lako. Lakini leo hii mimi nitakushirikisha faida tatu ambazo najua zitaweza kufungua na kuweza kutambua kwamba je, ni vitu gani vingine ambavyo mtu vinaweza vikani kama viashiria vya kuweza kutambua kwamba hili kweli ni kusudi langu au kitu ambacho nakifanya kweli ni kusudi langu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho inakuwa ni faida ya wewe kuweza kujua kusudi lako unapokuwa hapa duniani ni kwamba moja kwa moja unapotambua kusudi lako unakuwa na ulinzi mkubwa katika mambo ambayo unayafanya kutoka kwa Mungu wako. Kwamba unapojua kusudi lako moja kwa moja Mungu anakuwekea ulinzi mkubwa sana katika mambo ambayo unayafanya. Na ikumbuke kwamba kuna watu wengi sana ambao unakuta wanafanya vitu nje na kusudi walilokuwa nalo, na mwisho wa siku vitu havisongi mbele. Lakini tatizo ni kwamba unakuta kitu anachokifanya ni kiko nje na kusudi alilokuwa nalo katika dunia hii. Watu wengine wanaweza kuta kwamba anafanya biashara lakini kumbe hajaumba kuweza kufanya biashara, lakini ni aliumba kuweza kutengeneza bidhaa ambazo watu wengine wataweza kuzifanyia biashara. Kuna mtu mwingine ana force kuweza kwenda kuimba, lakini unakuta kwamba yeye hajaumba kuweza kwenda kuimba, lakini kusudi lake ni kusudi la kuweza kutengenezea watu beat kwa ajili ya kuweza kuimba. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta kwamba yeye passion yake ni kuwa motivation speaker, lakini ameingia katika uandishi na anajiona kwamba katika uandishi nafanya vibaya, lakini kumbe kusudi lake lipo katika motivation speaker, kuongea na watu, kuweza kushawishi watu, kuweza kuwapa watu hamasa. Kwa kuna vitu vingine ambavyo unakuta kwamba ulinzi unapungua kuweza kuhakikisha kwamba jambo lako linafanya vizuri na linakuletea matokeo mazuri, kwa sababu unakuta unapishana kusudi lako, unaforce mambo kutokana na kuona watu wengine wanafanya yale mambo na unakuta kwamba sio kusudi lako. Inabidi ujitafakari, uangalie, je, kitu ambacho unakifanya ni kusudi lako au ni kitu ambacho unajilazimisha kufanya kwa sababu watu wengine wanakifanya pia. Lakini pia faida ya pili ambayo unaweza kuipata kuweza kutambua kusudi lako, kwamba ukishajua kusudi lako inakufanya au inakutambulisha kwa watu wengine ambao hutarajii katika maisha yako. Na tunaposema hivi ni kwamba unapojua kusudi lako, kusudi lako ni sana sana linakuconnect na watu ambao unakuta kwamba mara kwanza hukutegemea katika maisha yako. Na ni watu wengi sana ambao faida hii wameweza kuiona kama wameweza kutambua kusudi lao katika maisha yao, kwamba unapojua kusudi lako, kusudi la kuunganisha na watu wengine, kwa sababu kusudi halijaumbwa kwa ajili yako. Kusudi lako unakuta kwamba umepewa kusudi fulani kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana kuna msemo mmoja wa Kiingereza ambao unasema kwamba talent is for you but purpose is for others, kwamba kama ni kipaji ni kwa ajili yako, lakini kusudi ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo kusudi lote lile ambalo unakuta kwamba mtu ameshaweza kulitambua, faida moja wapo ambayo anaweza akaipata ni kwamba linamuunganisha na watu wengine ambao unakuta kwamba hakuweza hata kutegemea kwamba anaweza kukutana nao au hakutegemea kwamba angeweza kukutana nao. Faida tatu pia ambayo unaweza kuipata kwa kuweza kutambua kusudi lako ni kuwa na furaha katika maisha yako. Sasa hili ni jambo ambalo unakuta watu wengi sana wanalikosa, kwa sababu watu wengi wanaingia katika shughuli ambazo sio kusudi lao.
Kwamba mtu anafanya kazi lakini ile kazi unakuta si haiko ndani ya kusudi alilokuwa nalo katika maisha yake. Mtu anaenda anajifundisha kufanya kitu fulani, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba sio kitu ambacho kiko ndani ya kusudi lake. Kwa hiyo inabidi ujitafakari, uangalie kwamba katika shughuli yote ambayo unaifanya, fanya shughuli ambayo unajua unaipenda, shughuli ambayo unajua iko ndani ya uwezo wako, shughuli ambayo unajua kwamba hiki kinaweza ikawa ni kusudi lako. Na nikukumbushe kitu kimoja kwamba katika kutambua kusudi katika maisha yako itakuchukua muda mrefu sana. Sio jambo ambalo utasema kwamba ni leo basi umeamka na unataka kujua kusudi lako na ukaweza ukawa umejua. Lakini ni kitu ambacho tunasema ni mchakato kuweza kutambua kusudi katika maisha yako. Ni kitu ambacho unatakiwa kuweza kuvumilia, ni kitu ambacho unatakiwa kuweza kujaribu vitu mbalimbali kusudi uweze kufika katika sehemu ambayo utasema kwamba kweli hili ni kusudi langu. Kwa vitu hivi vitatu ambavyo nimeweza kushirikisha kutokana na usomaji wa kitabu cha Siri Saba za Kuwa Hai Leo kilichoandikwa na Mr. Jacob Mushi, na imani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza, kuna vitu ambavyo utakuwa umefunguka katika siku ya leo. Na lakini ukipenda kusoma zaidi, ujue kwa undani zaidi kuhusu kusudi, ni kusii kwamba tafuta kitabu cha Mr. Jacob Mushi ambacho kinatambuliwa kwa jina la Siri Saba za Kuwa Hai Leo, na ina imani kwamba kama utakisoma na kuweza ukimaliza utakuwa umefunguka kwa asilimia kubwa, na kinaweza kusaidia kwamba uweze kujua kusudi lako ni lipi, na kinaweza kusaidia pia kuweza kutambua ni namna gani unaweza kutumia kusudi lako ili uweze kuwa huru katika mambo ya kiuchumi. Mimi naomba utokee wakati mwema, na ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, life coach, an entrepreneur and an author. Mungu akubariki sana.